Yes, tuko of course na the beautiful Miss Posh kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niliwaambia niko na Shamsa Ford of course, miongoni mwa waigizaji maarufu wa filamu na maigizo Tanzania. Nimepatia filamu na maigizo, right?
Yes, mle mle.
Yes, hivyo mule mule yani, umeona bana. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuambia, huyu anafanyaga filamu tu afanye maigizo.
Yeah.
Ambia yeye anafanyaga drama zote, anafanya maigizo, vyote anafanya. Karibu sana kwenye show.
Asante
Umevalia kimwezi mwezi ndio inavyotakiwa.
kabisa. Yep.
Eh?
Kapendeza mashallah.
Kapendeza eh?
Mashallah, mashallah.
Ah.
Haya bana. Bill Sapenga, Bill, it is what it is.
Baba, baba, baba.
Yeah.
Namuona Poshi mzee wangu hapo.
Sasa Poshi nasumbuliwa kinoma kuhusiana na hips kama ni za ukweli na vitu vingine kama hivyo. Shamsa, ziangalie hizi. Wewe unaweza kaniambia za ukweli au sio za ukweli?
Eh. Ah.
Hatari baba.
Kiukweli yani sasa hivi madada wa mjini unajua kila mtu sasa hivi ana umbile la mbele na la nyuma.
Ehe,
Kwani sielewagi. Kwa sielewi.
anajiongeza yeye mwenyewe.
Labda ndo tuambie. Maana kuna vigodoro na madawa.
Okay, nimeambiwa ni hapana. Hivi, fanya hivi.
Hatari kaka.
Geuka hivi, geuka hivi.
V V V V V.
Anihage, amenihag.
Hiyo Mwenyezi Mungu ameumba.
Kaka nafasi yangu hiyo.
Fresh eh?
Hata kama ilo hagi ilo shuka chini kidogo mkono.
Au nigeuke niwe Billnass ghafla.
Mkono we kati. Bana fresh. Bana ni hatari sana bwana.
Bana, mmemwona Posh. Shamsa, karibu sana kwenye show.
Asante.
Juzi kati miongoni mwa issues ambazo zilikuwa zina trend kuhusiana na Shamsa Ford ni kupanic baada ya mume wake Bwana Rashidi kujumuishwa katika ile top
First 11 ile.
first 11 yaliyowahi kuonja tunda la Jacqueline Wolper.
Hapo amekamata dimba namba 8 kabisa.
Anacheza pale namba 8 center.
Hatari. Yeye hadi hatari.
Wanasema kiungo mkabaji. Kwamba mpaka leo chochote kinaweza ikatokea.
Ya Mungu mengi.
Dada yako kapani kibili.
Hatari sana nimeona.
Huyo katoka huko alikotoka.
Bwana usimfananishe si mume wangu kama alikuwa mshikaji wenu ila sasa hivi ni mume wa mtu si ni nini.
Oh,
Watu bwana ya kale ya kale ya ozi.
Kwani ulimind?
Hata wewe mke wako angetajwa pale usinge mind.
Hapana. Kama ilishawahi kutokea ni historia.
Sasa
Na si kila mtu anapenda watu wajue historia aliyotokea, hasa kwa wanaume. Unajua labda niweke katika njia hii kwamba Harmonize mimi ni mdogo wangu na sijai kuwa na beef naye lolote na siwezi kuwa na beef naye lolote. Na mimi naamini kitu kimoja kwamba mtu akiamua kufanya kitu hakurupuki. Kuna kitu kimemsukuma nyuma au kafikiria na sababu zake mwenyewe za kufanyaje?
Yeah.
Za kufanya. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana kwa nini kaiweka ile listi pale. Ana sababu zake mwenyewe zomfanya mpaka yeke vile, umeona? Kwa hiyo siwezi kumlaumu, lakini kwangu mimi nitamlaumu kwamba haikuwa sahihi kwa watu wengine kuweka pale ambao tayari wana familia zao. Na ndio maana nilimwambia kwamba inawezekana huyu akawa mshikaji kwenu, lakini kwangu ni nani? Ni mume. Sijui kama unanielewa. Mimi mume wangu ni mtu mpole sana. Inawezekana alimind afa akakaa kimya. Sisi wanawake tuna munkalia hali yani ile hali ya juu. Kwa niko this is not right. Alafu unakuwa unaanza kwamba huyu kayapata wapi confidence ya kuweka hivyo bila hata kufikiria kwamba hawa watu wengine tayari wana familia zao, wameoa. Wanaume wengine wapendi kwamba hata kama alipita sehemu hataki watu wajue kwamba alipita kwa sababu ndio alishapita, ni umri uliokuwa ujana hivyo wa kupita pita.
Yeah.
Lakini sasa anapokuwa sehemu amekaa na familia yake, ameoa, hataki mengine afumuke.
Kweli.
Sasa why uje ulifumue? So nilipanic, lakini mwisho wa siku simchukii na sina beef naye, niliongea nilichokuwa najisikia na ameisha. Na hata nikikutana hivi tunasalimiana tu vizuri nikikutana naye kwa sababu hatuna beef. Sisi ni vijana, tunahitaji kuweka nguvu nyingi sana katika kufanya kazi, lakini sio mabifu.
Inakaribia takriban miaka miwili sasa hivi toka umefunga ndoa na Rashidi eh?
Yeah. Yes.
Wangu mko ukiuliza kuhusu mtoto vipi? Mbona hampati mtoto kati yenu?
ndio kama haijajibu hivi.
Kitu gani kinaendelea?
Kuhusu mtoto, labda kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba maisha sasa hivi si kama ya zamani. Ni si kwamba tukiolewa ndoa lazima ijibu hapo hapo. Sasa hivi watu mnakaa chini mna discuss, muamue kwamba sasa hivi tunakuwa tuzae au tusizae. Lakini kwangu tulifikia muda wa kuzaa, lakini bahati mbaya nilipata mimba na ikatoka. So baada ya kutoka tukaenda mwachia Mungu, tukasema ikija kutokea nyingine yeah, tazaa.
Pole sana, pole sana.
Kwa si kwamba sikubeba mimba, nilibeba mimba. Nishakula mahari ya watu tena.
Pole sana. Pole sana.
Yeah.
Pole sana sana tena baba, pole sana.
Asante.
Yes, tupia swali lako kuhusiana na Shamsa Ford yuko studio muda huu kupitia Instagram @SamMisago.
Fanya faster, fanya hivyo right now, au sio?
Ndio baba.
Shamsa pia of course ana mtoto kutoka kwenye mahusiano mengine ambaye alikuwa nayo, na alikuwa na karibia kumpeleka baba mtoto wake naye pia kule wapi kule Makonda, alikuwa anawahitaji wale wanaume ambao hawatoi malezi kule Boma kule.
Ilala Boma pale ofisini kwake. Ofisi ya mkuu wa mkoa pale.
Na wewe pia ulikuwa miongoni mwa wanawake ambao walienda kulalamika pale, ukamuita na baba mtoto kabisa aje ajibu kwa nini atoe matunzo.
No, sikwenda.
Ila
Nilikuwa nimepost Instagram. Unajua sisi wanawake tuna uchungu sana. Mimi ni mmoja ambaye nina huruma sana mwanamke mwenzangu. So nilivyoona wanawake wengi wamefumuka pale ofisini kwa mkuu wa mkoa, kikweli nijisikia vibaya sana kwa sababu nilishawahi kuwa single mother na najua maumivu ya kuwa single mother. Kuna sometimes sisi wanawake ndio tunasababisha kuwa single mothers kutokana labda na tabia zetu au na vitu ambavyo wanaume wanashindwa kuvumilia na kuamua kuondoka. Kwa hiyo si wa kulaumu sana pia wanaume ambao hawalei. Lakini pia sisi wanawake hatuna matatizo hayo makubwa kwamba kutekelezewa mtoto. Yaani damu ni damu yako, kwani usilee damu yako? So nilivyoona vile kiukweli nilijisikia vibaya. Mimi nikifikiria mtoto wangu nimemlea mwenyewe tangu nimeachana Bateli, hata chumvi yake sijui. Nikakaa kihisia nikasema anyway, nikaandika Instagram kwamba omba Mungu Baba Terry kila siku niamke vizuri. Siku nitakuwa amka vibaya utanikuta pale kwa Makonda ofisini. Lakini mpaka sasa hivi sijaenda. Sijaenda si kwa sababu mbili, kwamba labda nimekataa kwenda, hapana. Nataka niende, nikiamua kwamba niko tayari kwenda nitaenda.
Sasa sema ile ni kampeni ya muda mchache ile, inaweza ikapita sasa.
Hivi
Atanielewa tu mkuu wa mkoa, nitaenda kumlilia pale ofisini.
leo umejistiri, hongera kwa hilo, lakini pia umefaulu tena kwamba uko kwenye ndoa, tofauti na wanawake wengi mastaa Tanzania ambao hawapati bahati ya kuolewa, na hivi karibuni mastaa wengi wa kiume wameenda kuoa nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam kama mwanangu JR wa Planet Bongo.
Ndio. Kama sio wote.
But inaweza kawa miongoni mwa issues ambazo zinawafanya msiolewe ni kutolewa listi kama zile za Wolper. Wewe unadhani vitu gani vingine vinafanya wanawake maarufu hapa Tanzania wanashindwa kuingia kwenye ndoa, na hata wanapoingia kwenye ndoa, ndoa zao zinavunjika, kupelekea vijana wetu, washikaji zetu kwenda kuoa nje ya nchi?
Nachoweza kusema ni kwamba la kwanza, ndoa, mtoto ni vitu vya, yani ni baraka kutoka kwa Mungu. Huwezi kuforce. Mimi ndo navyoonaga mimi. Sasa ndoa, riziki hivyo. Lakini kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba sisi wenyewe sometimes wasanii tunasababisha. Kivipi? Sisemi kwa sababu mimi nimeolewa ndio maana naongea hivi, hapana. Hii sentence ningeongea hata kama sijaolewa ningeongea hivi kwamba sisi wengi wasanii wengi hatuko, yani tuna maisha fake. Unakaa na mwanaume unamwektia mpaka mwanaume anachoka. Afu baadaye anakuja kugundua kweli uko hivi. Na pia mtu analeta ustaa kwa mwanaume. Wewe uko kwenye mahusiano na boyfriend wako, lakini sasa unataka kumletea zile za ustaa ustaa mpaka kwenye mapenzi, yani unamletea mwanaume ustaa. Mwanaume anachora, anaangalia kuna vitu vyake anavyoviangalia. Na nikisema ustaa, sisi wasanii wengi wanajikuta mjuaji kushinda mwanaume ndani kidogo, we watu wananitongoza huko. Sasa mwanaume anaweka hapa, kesho chakula ndo unasikia Mombasa, unasikia sijui ndo Burundi, Rwanda, tunasema
Rwanda.
Basi kumbe ndio maana wewe ilikuwa rahisi kwa sababu Chidi anaishi China, kwa hiyo amkuwa na ule ukaribu wa sana sana pia.
wanatuchezea.
Kwa hiyo kama umevuka boda fulani ila japo kwa hapa hapa.
Kwa hiyo nishukuru Mungu au vipi?
Chidi kidogo angeoa China, angetuletea shing shing shing, tungemrudisha.
Ila kwa sababu
Ndo vizuri.
walikuwa na umbali kidogo, kwa hiyo ndio maana ikawa rahisi yeye kwa hivyo ilivyokuwa.
Mngeshinda kupeleka umbea. Yeah, so hiyo ndio tatizo kubwa kwa sisi wenyewe wasanii tunakuwa tubadilike, tuishi maisha yetu halisi. Tusiweke ustaa kwenye mapenzi.
Yeah.
Yeah.
Unajua Chidi, watu wanasema kwamba bado ana ujana mwingi sana na bado anakutana na watu wengi sana kwenye maisha yake. So basically watu wanamtabiria kwamba anaweza kawa anakusaliti sana, na labda alishawahi kukusaliti one time ukasema ni vitu ambavyo vinatokea. Ulitoa risala ndefu, mimi nikachoka nikasema bwana Shamsa amekubaliana na hali yake, anapambana nayo. But mwisho wa siku kwa wanawake ulikosea kwa sababu ulisupport mwanaume kusaliti na ukachukulia kwamba ni jambo la kawaida.
Akasema siwezi kumwacha hata mtu akifanya lolote.
Yeah.
Lakini kwa wanaume pia kama ulifungua mageti kwamba bana mnaweza mkaendelea kufanya, na kuna wanawake ambao watavumilia.
No. It wasn't that way. Point yangu kubwa ilikuwa ni hivi kwamba unajua kuna vitu ambavyo vinavumilika, I mean, unaweza kuvivumilia na vingine huwezi kuvivumilia. Kwa mimi mume wangu binafsi na kwa jinsi nilivyofundwa na ninavyojua na kwa dini yangu ninavyojua kwamba hamna mwanaume ambaye yuko perfect au binadamu ambaye yuko perfect. Mwanaume kucheat ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Yaani hamna mwanaume ambaye acheat. Wewe umcheat girlfriend wako Sam. Si unamcheat?
Mambo gani haya?
Yes, you do.
Sis push.
Eh?
You You do. Sam, namjua girlfriend wako mwingine.
Posh, boyfriend wako.
Aha.
Yeah.
Naomba mic, eka mic hapa mama.
Sam.
Boyfriend wako wewe, unajua ana cheat au unahisi ana cheat?
Hapana.
Hapana.
Au una noma akicheat pia.
Akicheat ukajua na unampenda sana, ndo anakupeleka Dubai na South Africa. Ulikuwa South Africa hivi karibuni umeenda kutembea, si ndio?
Mhm.
Ulienda kutembea South Africa wewe? Si ndio?
Ndio. Ndio.
Anakulipia ticket huyo, amekupeleka Dubai na South Africa.
Mhm.
Ukasikia kacheat kidogo, sio sana ile kahamia,
Kidogo tu.
Kidogo.
kaonja tu.
Hapana, yani
Kama hiyo mtaani tunaitaka jiba.
Kaonja pipi nyingine.
na hapana.
Unaendelea kuwa naye, unamwacha?
Yani sijui kama nitaelewa lakini mpaka hapana.
Kweli?
Huwezi kuelewa.
Kwa nini?
Kwa nini anicheat? Mimi simcheat, yeye kwa nini anicheat yani? Ni kitu ambacho mimi sielewi.
Ndo hao ndo wanaume, ndivyo wanaume walivyo, ndivyo walivyoumbwa.
Kwa
Mpe darasa, mpe
Yaani
unajua?
darasa, mpe darasa.
hamna mwanaume ambaye mwenye mwanamke mmoja. Yule Bill Clinton kama unakumbuka, alikuwa na kesi ali cheat na Monica, unakumbuka?
Bill Clinton. Ndio. Ndio.
Wapo Jay-Z alikirigi kwamba amemcheat Beyonce na uzuri wake na ustar.
No, hapana.
Eh bwana.
Why not you?
Jay-Z akikucheat unamwacha?
Kwa lazima acheat. Yaani ndivyo walivyo.
Yani kwa nini wawe like kwa nini ionekane like wao kucheat?
Sema Sam, kuna utofauti wa cheating. Kuna cheating ambayo too much, mtu anamleta mpaka ndani.
Kwani
Ila Breezy je,
That is too much.
Too much and cheating is cheating.
Cheat with respect.
Sam Breezy anakwambiaje?
Yeah.
Je, kwa sisi wanaume unaweza ukacheat ila sio una cheat kwa mtu ambaye unampenda, unaweza ukacheat tu kama ku
Kwa hiyo
Ukapita tu.
have fun au vipi bwana? Lakini mwanamke akicheat sio mchezo wewe. Wewe anaweza hata kahamia huko huko.
Yeah, yes. So mimi kwa upande wangu, mimi mume wangu najua ananipenda sana.
yeah.
Na mbaya zaidi sisi, sasa naona mtu Chidi yuko na mimi.
Yeah.
Sasa hivi ndo atamuona Chidi wa maana kwa sababu kuna Shamsa. Anajua nikiingia kati pale nitapata umaarufu.
Ndio. Oh.
Sasa wengine wanajitongozesha, wanaume wetu siku hizi watongozi, wanatongozwa. Sasa wewe ni muache. Wewe ni muache mume wangu.
Shamsa Ford kwenye Friday Night Live. Bana, bado nipo naye. Bado kuna wasanii wengine wanakuja. Hebu mombe, hebu tutambulishe hizo video bana. Vipi bana nyie? Nilikuwa nazungumza of course na Posh Queen, pia nilikuwa nazungumza na Bill Sepenga, pia nilikuwa nazungumza na Shamsa Ford, na alikuwa anajibu baadhi ya maswali kuhusiana na cheating, ya kuhusiana na usaliti na issue zingine kama hizo. Na Posh akawa anasema kwamba yeye hawezi kukubali mpenzi wake akamsaliti. Shamsa ananiambia kuna level za usaliti na issue zingine kama hizo. Muona bara, kuna ule usaliti wa kumuingiza mwanamke ndani ya nyumba.
Hadi ndani, umheshimu mke wako na kila mtu anajua hivyo, lakini kuna usaliti ambao kibinadamu imetokea bahati mbaya, lakini akitokea mke wewe sikujui unanijulia wapi hivyo.
Ehe. Ndio.
Lakini mi nachokumbuka tushai kufanya na interview hapa. Afu ilikuwa mwezi kama wa Ramadhani.
Yeah.
Akasema hayuko tayari kumruhusu Chidi awe mke wa pili.
Of course, cheating, sisemi kwamba ya cheat, ila ninachomaanisha point yangu kwamba hamna mwanaume ambaye cheat katika dunia.
Lakini cheating sio mbaya kwa kweli.
Wewe mwenyewe unamcheat girlfriend wako, huyu anamcheat girlfriend wake.
Hasa mimi si bingwa mimi si bingwa, mimi bingwa wa kucheat kabisa.
So my main point is mke wa pili hawezi kuoa kwa sababu namtosheleza kwa kila kitu.
Ila kucheat ya
Yes.
Sasa kwa
Na
cheat kidogo.
nini?
kucheat ya cheat. Ndio mwanaume alivyo.
Unaweza kuwa unamtosheleza kwa kila kitu lakini bado
Sema mwanaume yuko weak. Wewe anaweza kapita akavana hapa kazuri na ukaangalia tu ikapita.
bana,
Yani mimi kinachokera.
Akipita msichana mzuri, wewe pita pa wote watakutaka. Yani that's men. Hao ndo wanaume walivyo.
pita uone.
Yes, pita uone kama hawatotoa miwani.
Bana,
Pita.
dadas wiki mbili zijazo watamhoji Shamsa kuhusiana na hizi topic. Wana kipindi chao Dadas kila Jumatano bana.
Saa tano asubuhi pale.
Saa 5 Sakina Boke, si ndio?
Bana.
Hivyo. Bana Tommy, unaimba sana kuhusu mapenzi wewe.
Yes.
Hivi mpenzi wako alivyokucheat mwaka juzi, mwaka jana ulichukuliaje? Demu wako alivyochukuliwa na mshikaji mwingine, wewe ulichukuliaje?
Hao wanaumiaga mpaka kufa.
I say yani kawaida tu. Mimi nachukulia kawaida kwa sababu hata mi pia nishaachaga nyuma, so ni kawaida maisha, unajua, yeah, kwamba
Ulichukulia kama Mwana FA alivyosema, ukimegewa na wewe utafuta mnyonge ummegee.
yeah.
Si ndio eh?
Haipunguzi maumivu, inarudisha hali ya kiume.
Haipunguzi maumivu ila inarudisha hadhi ya kiume.
Yeah, sure kabisa.
Hata sana bana, huyu hivi Yanje ndo kaandika huyo eh? Au ukaandika mashavu vipi lakini?
Yeah. Fresh. Yeah.
Au sio?
Nashukuru Mungu, yeah. Connections zinakuja, like kama hii kazi nilofanya project, nishapata collaboration nyingine Nigeria na msanii mkubwa sana kutoka Nigeria.
Shukrani.
Wasani kimbishe naye kasema anaandikia watu sawa, haya sema sasa.
Usimtaje utaluka.
Bana, nilikuwa niko na Shamsa Ford, unaweza kumcheki, she's on Instagram kupitia
Shamsa Ford hivyo hivyo.
yeah.
Yeah, Instagram Shamsa Ford. Lakini pia wapite Mapenzi Classic Shop wanunue madira kama haya mwezi mtukufu, wasikose kupita pale.
Umeona eh?
Na udi matata. Simsikia hapa.
Kwa wale ambao mlikuwa mnauliza kuhusiana na shape ya Posh, ndio huyu hapa. Mimi namalizana na huu mjadala bana, nimeshachoka. Watu wameshahakikisha kwamba shape ni ya ukweli, makalio ni ya ukweli, hips za ukweli. Tommy Flavour hapo amesahau hata kuongelea video, anaangalia tu mambo.
Yeah.
Anaangalia
Nimesema hao ndo
Afu hiyo tattoo ya nini hiyo?
Naona magirlfriend zao.
Hiyo tattoo ya nini hiyo?
Tattoo. Tattoo ni ya Poshi. Bana, asante sana kwa ambao umetazama Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Vunja Bei Stores. Unaweza kuwacheka kwa Instagram kupitia @vunjabei_store, @vunjabei_stores. Wanafungua duka jipya pale Kinondoni Studio. Dondoka kesho kwa ajili ya mitupio ya Gotta Look Good. Jitayarishe kwa ajili ya sikukuu ya Idi mapema kabisa, nunua.